Alright guys, now let's step on refresh tukianza na story namba 1. Jana ilikuwa ni siku kubwa sana and naweza nikasema Dar es Salaam nzima, yani jiji zima lilikuwepo pale Mlimani City, ambapo music videos kutoka katika EP ya Diamond Platnumz ya Forward, yani First of All, zilikuwa zinakuwa premiered for the very first time jana pale Century Cinema Mlimani City. Kwa hivyo watu wote waalikwa walikuwa wamehudhuria. Of course ilikuwa ni tukio ambalo halikuwa la kila, it wasn't for everybody, ilikuwa kwa invitees only, respectfully. And tukio hilo lilikuwa special sana kwa wageni waalikwa na waliweza kushuhudia video nyingi kutoka kwenye EP ya First of All kama vile Somebody, video ya Fine, Melody, Mtasubiri, Sona ndo ambazo tulibahatika kuzitazama siku ya jana. Lakini katika video ambayo watu wengi sana walikubali sana na wameikubali kutoka moyoni ni video ya Fine iliyoshutiwa na moja kati ya madirectors wakubwa sana kutoka Nigeria, TG Omori, ambaye ni director aliyofanya kazi na wasanii wakubwa tu kutoka Africa kama Wizkid, Burna Boy. Lakini pia Diamond Platnumz yuko hapa akizungumza na waandishi wa habari, na hapa amezungumzia kwa nini aliamua kuja na idea ya kufanya video premiere, especially Century Cinemas. Of course it's the first time kuona msanii anafanya kitu kama hicho. Ni kitu kikubwa na kizuri, but we want to know the idea behind ilitoka wapi.
Limetoka kwenye kamati, kutoka kwenye timu. Najua mimi na management na timu ambayo tunashirikiana kufanya vitu. Kwa timu ikatoa wazo hili la kusema tu premiere kwanza. Kuna watu kama nyinyi waandishi, kuna wadau mbalimbali ambao ni vyema watu wafanyage hivyo, au hata akifanya mtu anaweza kufanya tu, labda sio kama cinema kama hivi. Tukasema tufanye cinema kama movies zinafanywa hivyo, katika kuongeza nakshi na kukuza tu soko letu. Hii kwa namna moja nyingine itatengeneza makelele ambayo watu wataendelea kuzingatia muziki wa Kitanzania, taratibu tutazidi kusogea.
Haikuwa ngumu sana pengine kuandaa kitu kama hicho?
Kila kitu kina ugumu kwenye kuandaa, of course. Kila kitu kina ugumu, lakini ukitaka mafanikio huwezi kukwepa ugumu, lazima ukabiliane nayo.
Unadhani unapofanya mabadiliko alafu wasanii wakashindwa kufikia pengine viwango ambavyo umeviacha, itakuuma kiasi gani?
Unapokuwa msanii kwenye industry ambayo una nia njema, tunafanya vitu tofauti tofauti ambavyo tutajaribu kuona vinatija kiasi gani ili vizidi kuleta heshima na sifa katika nchi. So ina maana sio lazima mtu akafanya hivyo au mwingine akafanya, lakini as long as kila mtu anafanya jambo au mambo mbalimbali kwenye kukuza muziki, that's all we need. Hivyo tu. Lakini ninaona kama huwezi kujua nyimbo itaenda wapi, huwezi kujua nyimbo zitafika wapi. So lazima ukitoa kitu ukipe heshima na thamani.
Aside from that, Diamond Platnumz alitoa maoni yake kuhusu tamasha la Afro Nation kuungana na Billboards. Of course, kama unakumbuka jana tulikuletea hii habari njema kabisa, na ameizungumzia hilo, the fact kwamba tamasha la Afro Nation pamoja na Billboard kuungana ili kuweka ngoma za Afrobeats kwenye charts kubwa za Billboard US. Aside from that, amezungumzia kuhusu nafasi pia ya Bongo Flava katika chart hizo kubwa tu za muziki duniani.
Unajua hata Bongo Flava ni mkusanyiko wa miziki tofauti tofauti ambao unaimba kwa Kiswahili. As long as unaimba Kiswahili ni Bongo Flava. So Afrobeat sasa hivi imekuwa ni kama mziki fulani hivi ambao unawakilisha mziki wa mataifa tofauti tofauti. Kwa sababu nyimbo kama Nawaza watu wana account kama Afrobeat. Lakini that's Bongo Flava. Kwa as long as unatokea huku, unachofanya ni Bongo Flava hata kama kinapitia katika Afrobeat. So tunafika mbali sana. Ukiangalia muziki wetu sasa hivi umekuwa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri, lakini sasa hivi kasi imeongezeka. So ni wakati wetu kwa wasanii, kwa wadau kushirikiana, tu push kwa sababu milango iko wazi. Tukiongeza nguvu katika kufanya kazi kwa bidii tutafika.
Refresh.